Hapo mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka kwa amani, la sivyo tatumia nguvu. Iran, Iran, Iran. Watu wote mliokusanyika hapo mnaamriwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika kwa amani, la sivyo tatumia nguvu. Iran ya mwisho. Iran, Iran. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutawanyika haraka kwa amani.
Mheshimiwa Rais, hii ni nguvu ya pili. Ya kwanza ilikuwa muonekano, ya pili ni ya ilani. Wameamuru watawanyike kwa hiari.
Kundi la moshi, kundi la pili la virungu hadi huduma hatua saba. Hop, hop. Kundi la moshi, saba.
Kamanda baada ya kuona waliotii ni wachache, ameamua kuongeza nguvu nyingine ya mabomu ya kuwasha. Mheshimiwa Rais, haya mabomu hayana madhara kwa wote tulioko hapa.
Uelekeo kati, lenga. Bomu moja, piga. Bomu moja ile 201, pakia. Uelekeo kati, lenga. Bomu moja, piga. Bomu moja ile 201, pakia.
Mheshimiwa Rais, hii ni nguvu ya mabomu ya machozi.
Uelekeo kulia, lenga.
Wengine wameanguka kwa kishindo, lakini haya mabomu halisi, ukiacha haya ambayo tunatumia katika zoezi hili, yale mabomu halisi yanawasha na yanatusaidia kufanya ukamataji.
Bomu moja, piga.
Baada ya wengine kuanguka, lakini bado wengine wamekaidi, na lazima amani irudi kwenye jamii. Kamanda ameongeza nguvu kwamba watu sasa lazima askari wawakaribie kwa namna yote, wakamatwe na kwa namna yote lazima watawanywe. Wengine wamepigwa virungu, wengine wamekamatwa kwa nguvu, na hilo tarumbeta ni la kuwarudisha waliofanya ukamataji ili kuweza kupeleka section nyingine kuimarisha ulinzi, kuweze kutolewa huduma ya kwanza pamoja na kuwakamata watuhumiwa na kuwapeleka kwenye gari rasmi ambalo liko kwenye msafara huu. Ameagiza watu wa huduma wawe na first aid kit. Hata kama ni mtuhumiwa lazima apewe huduma ya kwanza ili apelekwe mbele ya sheria akiwa katika hali ya utimamu wa mwili kuweza kujibu tuhuma dhidi yake. Utaratibu wote wa ukamataji unazingatiwa, na machela kwa wale ambao wameumia inatumika, watu wa afya wanakuwepo. Pamoja na kuhudumiwa, lazima hao watu wapelekwe mahakamani. Lazima taratibu zote zikamilike, wapelekwe mahakamani. Tayari ukamataji umeshakamilika na wanapelekwa kwenye gari la watuhumiwa ambalo ni ile lori. Mheshimiwa Rais, nguvu inayotumika inaenda kwa mtiririko. Mwanzoni walikuja wakiwa katika hali sio ya kawaida ya doria, wapo ambao waliitikia wakatawanyika. Ikafuatia nguvu ya ilani, wakaamuru, wengine walitii. Kamanda ameamuru wakaribie sasa, atumie nguvu nyingine, maana hao ni wakaidi. Gari la kuwasha tayari imeshawashwa, stand by ili kuweza kuwapiga maji yenye presha kubwa lakini yenye kuwasha. Mheshimiwa Rais, naomba endelee kufuatilia. Mheshimiwa Rais, haya maji yana presha kubwa na hapa tumepunguza tu kwa sababu unaoigiza pia nao ni askari, ila katika uhalisia wale wakaidi kwenye jamii tunakuwa hatuna huruma nao. Tunahitaji watu wafuate sheria, taratibu na kanuni. Lazima hii nchi itawalike kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni.
Mheshimiwa Rais, naomba endelee kufuatilia. Kama hii nguvu itakuwa imetosha, basi kamanda ataamuru warudi. Kama haitoshi, ataongeza nguvu nyingine. Mheshimiwa Rais, kamanda anaendelea kuzunguka sehemu mbalimbali eneo la tukio. Hawezi kutoka kwenye jamii ambayo ililalamika kuletewa fujo mpaka amani irudi. Kwamba police, police never surrender. Na ndio ukweli. Kama polisi watasurrender dhidi ya wahalifu, itakuwa haina maana tena. Sasa hiyo nchi haitatawalika. Polisi never surrender. Kamanda amegawa kikosi pande vinne kuimarisha ulinzi na kufanya observation kila kona, kuhakikisha kwamba hakuna vurugu tena